Kuna wazazi wa aina mbili, wa kike na wa kiume. Kuhusu mahari, ni nani anayestahili kwenda kudai mahari kwa mkwe wake, wa kike au wa kiume? Nina maana kwamba mama mtoto au baba mtoto. Ni nani anayestahili kisheria anayeweza kwenda kudai?
Naomba urudie tena baba hapo.
Okay. Narudia hivi.
Ndio, mwekee maiki vizuri.
Kuna wazazi wawili. Kuna wazazi wawili, wa kike na wa kiume. Ni nani anayestahili kisheria kwenda kudai mahali kwa mkwe? Ni mama au ni mimi baba mtu?
Asante. Swali lingine au yameisha?
B. Je, iwapo mkwe anakataa kutoa mahari, iko sheria ya kumpeleka mahakamani?
Nani anapaswa apokee mahari kati ya baba na mama? Eti ni nani? Wanaosema baba apokee mahari wanyoshe mkono. Na wanaosema mama, wanaosema wapokee wazazi wote. Mwanasheria wa halmashauri yupo? Mwanasheria wa halmashauri. Mimi sitaki kujibu maswali ya watu. Njoo bwana. Maana nyinyi ndio mmesoma haya maswala. Umsaidie officer cadet. Nani anapaswa kupokea mahari na mtu asiyetoa mahari mnamchukulia hatua gani kwa mujibu wa sheria? Karibu.
Ikupendeze ndugu mgeni rasmi, jamii zetu za Tanzania zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni zile koo ambazo zinakwenda kwa baba, sehemu ya pili ni zile koo ambazo zinakwenda kwa mama, kwa maana matrilineal society na patrilineal society.
Sasa wafafanulie matrilineal na patrilineal, hawaelewi wengine. Au mmeelewa? Si umeona mwanasheria?
Jamii zile ambazo koo zinakwenda kwa baba tunasema ni patrilineal. Jamii zile koo ambazo zinakwenda kwa mama tunasema ni matrilineal. Sasa inategemea. Kwa mfano sisi Wanyiramba hapo nyuma jamii zetu zilikuwa ndio maana jamii zetu koo zinakwenda kwa mama. Ukienda huko kanda ya ziwa ni kwa baba. Na mwaka 1964 tulitunga sheria namba 4 ambayo inaongoza kuhusu hizi koo zinavo. Sasa mtu akitaka kutoa mahari katika koo ambazo zinakwenda kwa mama, automatically mama, wazazi, wajomba ni watakuwa wanawajibika kuchukua ile mahari. Lakini katika koo ambazo zinakwenda kwa baba, jamii ya baba kule watawajibika kuchukua hiyo mahari. Nadhani nimekujibu hilo swala. Lakini sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 41 inasema ifuatavyo: mahari, narudia, mahari sio sehemu ya kufanya ndoa ifungwe. Mahari, bride price, sio sehemu ya ndoa iweze kufanya kufungwa. Ili ndoa ifungwe kuna vitu viwili. Kuna makubaliano kati ya watu wawili na mapokezi ya wazazi huku, lakini mahari ni zawadi tu. Mimi nataka nimuoe Mwajuma, naenda kumpa baba zawadi kwa ajili kwa alivyomtunza. Sasa ikitokea ndoa imegawanyika, mahari haidaiwi. Huwezi kudai mahari, huwezi kudai zawadi. Nigee zawadi yangu, haiwezekani kitu kama hicho. Hapo umelizika. Unaweza kudai zawadi? It may be.
Yes.
Huwezi kudai zawadi ambayo ulimpa mzazi wa binti ambayo umemuoa. Asante.
Nafikiri imeeleweka, si ndio? Na wazazi msipange mahari kubwa tukashindwa kuoa. Mweke mahari ya kawaida ili vijana wafanye nini? Waoe.